Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa David Kihenzile anauliza, je, lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Mtwango?
Wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha wa 21/22 serikali iliipatia halmashauri ya wilaya Mufindi fedha shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Saadani. Aidha, serikali inaendelea kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya na itapeleka fedha kwenye halmashauri ya wilaya Mufindi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mtwango pindi fedha zitakapopatikana.
Mheshimiwa David Kihenzile, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, tangu serikali ya awamu ya sita iingie madarakani, jimbo la Mufindi Kusini haikujengewa kituo cha afya hata kimoja, wakati maeneo mengine yamepata fursa hiyo. Wananchi wa Mufindi Kusini wana uhitaji mkubwa. Je, ni lini serikali itajenga kituo cha afya cha Mtwango?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kwenda kujenga kituo cha afya Mtwango. Kwa hatua za mwanzo, naomba nimwelekeze mganga mkuu wa mkoa wa Iringa kutuma timu kwenye eneo la Mtwango na kufanya tathmini na kuona mahitaji ambayo yapo katika kata ile, na baada ya kufanya tathmini hiyo aiwasilishe ofisi ya Rais TAMISEMI ili tuweze kuona ni namna gani tunapeleka fedha. Lakini mtoe mashaka Mheshimiwa Kihenzile, serikali hii ya awamu ya sita imeweka kipaumbele cha kujenga vituo vya afya kwenye maeneo yote ya kimkakati nchini ikiwemo kule kata ya Mtwango jimboni.